Ni wao peke yao watakosa amani. Ninataka amen. Ninataka mtu ambaye ako connected. Usichoke, mimi sijachoka. Sema amen. Angalia vile ninavyojipika, hakuna mahali panapita hewa. Sema amen. Wengebarikiwa, wengeleta fana tano unaweka hapa tu, inatusaidia. Lakini we mali wiko hewa inapita, na niko lazima na amen yako. Ijapo uko connected, sema amen. Sema amen ya mafuta. Sema amen ina upako. Sema amen ya uponyaji. Sema amen ya vita. Sema amen. Usiseme amen umekula chapati 7 umebaki, adui atakupiga wakati chapati inaisha kwa tumbo. Lakini sema amen ya kwamba uko kwa mlima umefunga siku 40, lakini siku ya mwisho ndipo shetani amekuja kukujaribu. Wakati anapokujaribu hawezi kumjibu kulingana na matokeo, lakini unamjibu kulingana na neno. Anao neno la Mungu, yeye ni mshindi. Anaamini kwamba nikisema amen na inatendeka hivyo. Ijapo ni wewe, sema nimepokea. Kwa jina la Yesu nimepokea. Sema tena amen. Na Friday tukaongelea kuhusu alama. Anaoitwa mwana wa Mungu ana alama. Mlaaniwa yote ana alama. Wote ambao shetani analoga, wachawi wanaroga, wanaweka alama. Yote ambaye ako kwa madhabahu ana alama, na ule anaoitwa mwana wa Mungu pia ana alama. Ijapo chapo ya Yesu iko kwa mwili wako, magonjwa itaingia na inatoka. Ijapo chapo ya Yesu iko kwa mwili wako, mateso itaingia na inatoka. Ijapo chapo ya Yesu iko kwa mwili wako, vita itainuka, lakini wewe ni mshindi, kwa sababu uko na alama ya Yesu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mzee anasema kwamba alienda huko, wakatoa silaha wakampa, lakini alikuwa na chapa ya Yesu. Anao chapa ya Yesu, yeye ni mshindi. Chapa ya Yesu haikuja kwa lugha, kwa sauti kubwa. Chapa ya Yesu haikuja kwa mwili kubwa. Chapa ya Yesu haikuja kwa miaka mingi. Chapa ya Yesu inakuja kwa upako na wokovu unao. Sema amen. Sema fire. Sema fire. Ya. Ano chapa ya Mungu kuona kwake ni tofauti na watu wengine. Watu wanaona kwamba hivi haviwezekani, lakini anachapa na Mungu anasema vinawezekana. Kwa sababu ajitegemei mwenyewe, anategemea ule aliyomtenga na kuweka alama yake. Ni kumaanisha kuanzia leo ninamomkubali kwa maisha yangu, anaweka chapa yake kwa maisha yangu. Ulipookoka usifikirie kwamba wokovu yako imeenda bure ama umeokoka kwa faida ya pasta. Ile siku ni agano umechukua na Mungu na anaweka chapa yake. Mahali popote unaenda, ijapo uko na chapa ya Mungu, utamtumikia. Dada ametoa ushuhuda, anasema kwamba alikuwa fanatic wa pasta, manake alipenda pasta sana. Sememe, ukienda jehanamu unaenda. Mimi ni chombo Mungu ananitumia. Penda Mungu sana kuliko Pastor Doudou. Kwa sababu Pastor Doudou anaweza kuacha Mungu, lakini anasimama bado anaongoza. Ukimpenda Mungu utatambua kwamba Pastor Doudou ana na Mungu tena. Lakini ukikuwa umependa Pastor Doudou, hata akifanya dhambi utamsupport. Na mtu akishafanya dhambi kunaisha anachana na Mungu. Mungu hayuko na yeye, haongee na yeye, hamtumie tena. Kunakuwa mipaka, na yote anomfuata wote wanaenda jehanamu. Kipofu anaongeza vipofu vyenzake. Lakini ukimpenda Mungu, yeye ameshaweka chapa kwa mwili wako. Mahali popote umefika, huduma unayo, unaweza kupata watu wawili, lakini si kumaanisha kwamba nimetoka kanisa ya watu 100, nimetoka. Mtoto wa kike ama wa kiume anakulaka ujikali ila kuwa na nguvu sana. Daktari anajiuliza swali, ni kumaanisha nini? Inatakiwa changanyikiwa. Sasa ni imani yako. Oh, sema amen. Sema leo. Sema leo. Sitahangaika tena. Kwa imani kubwa Mungu anatenda. Unabii Namba 3, neno huleta jeshi ya vita. Neno ileta security. Neno huleta ushindi. Ukikuwa na neno la Mungu ndani mwako, wewe ni mshindi. Leo ninaenda kwa haraka. Sema amen. Ukikuwa na neno la Mungu una ushindi. Ambia jirani wako, kuanzia leo mimi ni mshindi. Sitaogopa tena vita yote ninayopitia. Lakini acha nikupe ufunuo. Vita ya wana Israeli, Exodus, ni tofauti, ni vita walikuwa nayo jaji. Wakati walipokuwa vita ya Exodus ni vita ya kutoka.
Yeah.
Vita ya kutoka ni tofauti ya ule ako ndani.
True.
Kama uko ndani hawezi kuomba tena maombi ama vita ya kutoka. Unaanza kuomba maombi ya protection.
Yes. Yeah. Come to the point.
Ile viwango vya kutoka nimeshapita, ndicho kinachofanya watoto wa kiroho.
Yeah.
Mtu kwa ndoa kuliko aombe Mungu amprotect ili divorce isikuje, lakini anaomba sijapata mume.
Mm. Exodus.
Lakini ilo viwango umeshatoka.
Yeah.
Hakuna baraka inayoitwa baraka ijapo hakuna vita.
True.
Usifikirie kwamba wewe una vita Mungu akupendi. Mungu anakupenda, lakini anataka akutumie ili ujue kwamba nimepigwa vita, lakini Mungu amenipa ushindi.
Amina.
Unaweza kupresent mkubwa wa Mungu kivipi ijapo hajakupa victory?
Mm.
Haujawahi pita vita. Alipotoa wana Israeli, njia ya siku tatu ilikuwa, lakini akaona viwango vyao, hao watu wataogopa kwa sababu hawajawahi kupigwa vita, acha niwapitishe njia mrefu
Oh yes.
ili nijue uaminifu wao. Ni nini kilichokuleta hapa? Ni vita. Sema amen.
Amen.
Sasa utambue kwamba vita unayo ni ya kutoka.